Kama kuna kitu ambacho natamani leo ujifunze na uelewe, ni hiki ambacho nitakufundisha leo. Trust me, mimi naishi humu. Kwa hiyo nakupa kitu ambacho kimenisaidia mimi. Nadhani mimi naweza nikawa ni mtumishi wa pekee ambaye natamani nikuone ukiwa kwenye viwango vikubwa kuliko hata mimi. Yaani nikae nijifunze tena kwako. I wish that. Nilikuwa namwambia Baba Askofu wiki Ernesto, nikamwambia kuna watu ambao nimekaa nao kama watoto wa Mungu kanisani nyumbani kwangu, tukimtumikia Mungu pamoja. Lakini nikamwambia nimewahi kukaa na mtumishi anaitwa Amani, Beata, kina Veronica na wengine. Lakini nikamwambia hakuna mtu ambaye mimi naheshimu jitihada zake katika kutafuta Mungu kama nani nilikwambia? Kama Beata. Pigeni makofi Beata jamani. Nimekaa na watu wengi, yani mpaka nimefika hapa nimekaa na watu zaidi ya 10 na nakaa nao na watengeneza wanaondoka. Lakini katika wote mtu ambaye niliona akilipa gharama ya kutaka kutembea na Mungu, Beata nilishuhudia hivi. Wapo wengine ambao walifanya kina Amani na wengine na wengine na wengine makanisa yao. Lakini Beata nilishuhudia hivi. Nilikuwa namwambia mtumishi kwamba naheshimu mtu ambaye analipa gharama ya kufikia viwango fulani katika roho. Na level ya kwanza ya kujijua kwamba umekuwa kiroho, sasa hapo wewe makini. Ili uweze kujijua kama umeanza kupanda ndege, yani unasubiria kupaa. Sio mabasi, sio high tena, sio bajaji tena, sio bodaboda tena katika roho. Ni pale ambapo unaanza kuona mahitaji hapa duniani kuhusu kula, kuvaa, si hela, ni mambo ambayo hayahitaji umpeleke mbele za Mungu. Yaani utakapoanza kufikia level hiyo kwamba sihitaji kuomba kupata hela, sihitaji kuomba kupata nguo, sihitaji kuomba kupata vitu hapa duniani. Hivi ni vitu ambavyo viko kwenye akili yangu. Mungu amenipa akili. Kwa hiyo sasa Mungu anipe maarifa kwenye akili yangu, nikafanye kazi nivipate. Ukiona akili yako inahama, sio mtu wa kuwaza Mungu naomba unipe hela, nikaombewe nipate kazi, nikaombewe nipate sijui nini. Wewe tayari umesha kuchukua ndege, huko kwenye ndege tayari. Kwa hiyo unasubiria ndege iwashe tuanze kufanyaje? Kupaa. Unapaa kwenda wapi? Rohoni. Unafuata nini? Sema mawimbi ya mbali. Mawimbi ya mbali ni yapi? Ni ile unasikia mtu anasema hivi, kuna mtoto fulani mahali, huyu mtoto hajala siku ya tatu leo anaumwa, unasema nipelekeni kwa huyo mtoto. Ukifika unasema Baba, katika jina la Yesu niko hapa, anaitwa nani fulani fulani, kuanzia leo nyanyuka katika jina la Yesu, hii shida imeisha kabisa, hatajirudia tena. Unaondoka, unapigiwa simu, naambia mtoto amekaa na anakula na anaishi. Hizo sio vitu vya hapa duniani, ni vitu vingine ambavyo mataifa hawezi kufanya. Nikuulize swali moja. Kuna mataifa wangapi ni matajiri kuliko sisi? Unajua idadi yao? Mataifa ambayo hana Mungu lakini ni wana hela kuliko sisi. Si ni wengi? Wao wamepewa na nani hizo hela? Na Mungu? Na Mungu? Hapana. Mungu hatoi hela. Hakuna andiko linalosema Mungu anatoa hela. Biblia inasema hivi, Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri. Pesa ni sehemu ya nini? Ya utajiri. Kwa kumbe Mungu hanipi pesa, Mungu ananipa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Nikishapokea nguvu nafanyaje? Huu ni mgodi, una madini ndani. Haya madini ni vitu vya thamani sana. Sina elimu jinsi ya kuchimba huu mgodi, lakini mgodi tayari ninaumiliki. Ila namna ya kuchimba nipate madini sijui. Nikaja hapa nikapewa elimu namna ya kuchimba nini? Madini. Nikishapata ile elimu nifanyaje? Nikachimbe, si ndio? Nachimba kwa sababu nimepata nini? Elimu jinsi ya kuchimba. Okay, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Inachimbiwa mbinguni? Iko wapi? Duniani. Okay, kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, mimi naenda kwake kumwambia anipe, ananiambia sikupi fedha, sikupi dhahabu, nakupa nguvu ya kupata hivyo vitu. So akishanipa nguvu natakiwa nifanyeje? Niende vilipo nikatumia ile nguvu kufanya, si ndio? Mungu ndiye atupae nguvu ya kupata. Nishapata nguvu tayari, nikalale, nikapiga raka raka rababa baba. Nifanyaje? Niende kazini. Ile nguvu aliyonipa kupata utajiri niipeleke kwenye nini? Kwenye kazi. Ndio maana tuna duka moja, mimi nauza zaidi kuliko wewe. Kwa nini? Ninayo nguvu kutoka kwa Mungu ya kulipa nini? Utajiri. Kwa hiyo wewe unauza kwa kanuni za kawaida za duniani, mimi na kitu kingine nimepewa na Mungu kiitwacho nguvu ya kupata. So nikienda dukani kwangu siendi kama muuza duka wa kawaida, naenda nikiwa na nguvu ndani yangu ya kunipa utajiri. So Mungu akishakupa nguvu hategemei wewe uende ukamwombe tena utajiri, hategemei wewe ukafanya nini? Kazi. Yesu aliko ndani yako na aliko ndani yangu ni Yesu wawili, ni mmoja. Roho aliko ndani yako na roho aliko ndani yangu ni roho wawili, ni roho mmoja. Kwa nini mimi naweza kumwombea mgonjwa akapona, wewe kwa nini humwombei mgonjwa akapona? Imagine hapo ulipo wewe, hapo ulipo, yaani sijui ulivyo, hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, bila hata kuongeza chochote. Mungu anakusubiria ufanye maajabu, watu wamtukuze Mungu wako. Alafu wewe cha ajabu sasa unaenda mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu naomba unipe upako wewe Bwana wa kufufua. Ni nani ambaye umesoma kwenye Biblia anaenda kuomba upako wa kufufua? Nionyesheni kwenye Biblia. Aliyeombea kitu kikagoma, akaenda mbele za Mungu kumuomba Mungu kwanza, alafu akaja akaombea.
Ni nani? Kwa hiyo kizuizi cha kwanza kutofanya miujiza, sema ni mimi mwenyewe. Yaani kizuizi cha kwanza wewe usitembee na Mungu kwenye viwango vikubwa, unajua ni nani? Sio shetani, ni wewe mwenyewe. Kwa sababu huyo shetani unayemzungumzia amepewa nafasi na nani? Na wewe. Shetani hajakuja kukamata wewe, twende huku basi. Wewe mwenyewe umempa nafasi, anakuhubiria. Issue ya kuombea wagonjwa ni ya Mwamposa. Wewe Mwamposa unasemaje? Ila kweli jamani, tuendeni kwa Mwamposa, si ndio? Mungu wako anasema hivi, ungejua mzigo uliko ndani ya Mwamposa unaofanya uponyaji ndio huo uko wapi? Ila wewe umejikataa, umejikatia tamaa, umejiona huwezi. Mimi watu wa Mungu nimefanya miujiza mingi, sijawahi kuhubiriwa na mtu. Dennis, ukitaka kufanya miujiza fanya hivi. Mimi nilichokifanya niliona hivi. Nishashuhudiaga. Mnamfahamu Nabii Joshua wa Morogoro? Mnamfahamu eh? Mimi niliona Nabii Joshua Morogoro akimwombea mtu akitapika joka kwa macho yangu. Nimeona Nabii Joshua akimwombea mtu akitapika msumari wa inchi 6 kwa macho yangu, naona, sio kusimuliwa. Baada ya pale sikutoka mtu mwingine aniwekee mkono. Mimi nilipotoka pale nilienda kuombea mbwa kilema nilipokuwa nimepanga. Huu ni ushuhuda naotoa kila mara kwa mara. Yaani ushuhuda wangu wa kwanza, nimetoka tu kwenye kuona, sijafunga siku 3 kavu. Nimeona nikasema kama mimi nimeokoka, dhambi sio sehemu ya maisha yangu, nashindoje kufanya miujiza? Mbona huyo Yesu yuko ndani yangu? Biblia inasema hivi, kuna mambo mengi aliyofanya Yesu ambayo hayajaandikwa. Kama yangeandikwa, dunia isingetosha kwa vitabu ambavyo vingeandikwa. Hebu imagine. Biblia hii moja hii imezama vitabu kibao ambao hayana idadi. Kupitia Biblia hii moja. Kila mmoja anaisoma, anaandika kitabu chake. Kila mmoja anaisoma, anaandika kitabu chake. Hebu andike kila mmoja achambue muujiza wa Yesu. Vitabu vingetosha? Nikasema aha, kumbe nguvu ya kufanya maajabu iko ndani yangu. Nikanyanyua antena yangu ya rohoni. So nataka kuanzia leo ufute hiki kitu kwenye akili yako. Mipaka uliojiwekea kwamba miujiza wanafanya watumishi fulani au watu fulani. Kuanzia leo usahau hicho kitu. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kufanya muujiza wa kwako wewe kabisa, bila hata mshirika mchungaji kuja kuwekea mkono. Tofauti yako wewe na mwenye kipawa ni hii. Wewe utafanya, ila hutafanya kwa mfumo sawa na mwenye kipawa. Yaani kwa mfano, kuna watu ambao ukimwambia 2 mara 2 hapo hapo anakuambia 4. 4 mara 4 anakuambia 16. Haraka haraka, si ndio? Kuna mwingine atahesabu 1, 2 apate majibu. Atapata jibu sawa lakini atachelewa. So anaweza akafanya miujiza mikubwa sana kirahisi kwa sababu ni kipawa chake. Kirahisi, ila wewe itakubidi ukafunge, itabidi ukaombe ili unyanyue antena zako za rohoni usikie maelekezo kutoka kwa Mungu. Lakini unao utafanya kitu kitatokea. Kwa mwenye kipawa hatumii nguvu, hatumii muda mrefu. Ila wewe ambaye una kipawa, ila umefua nguvu ndani yako ya kufanya vitu, unatumia hiyo hiyo nguvu uliyoifua. Maana siku ukiacha kufua nguvu na uwezo unafanyaje? Unashuka. Lakini mwenzako ambaye ana kipawa hata anazini kabisa, anatoka anafanya uzizi wake huko, anakuja hapa anasema leteni yule mgonjwa katika jina la Yesu, uzima unaingia, anapona. Kinachoponya sio yeye, ni kipawa ndani yake. Kipawa kinaendeshwa na nani? Na Mungu ndani ya mtu, si ndio? Kwa hiyo ndio maana unashangaa mbona mtumishi jamani, watu wanamsema vibaya, amefanya hiki, mbona anaponya? Ana kipawa. Wewe ambaye unategemea nguvu ya Mungu moja kwa moja, fanya dhambi uone. Network zinafanyaje? Zinakata. Ukiconnect zinafanyaje? Zinaunganika, si ndio? Hivi mnafahamu kwamba huku chini kuna umeme? Kwenye ardhi, mnafahamu? Ukitaka kujua sehemu yenye shoti, kanyaga chini bila viatu, gusa, unapigwa shoti. Si ndio? Huu ni umeme ambao uko masaa yote, hauhitaji kuconnect, huu wa kwenye ardhi. Mahali kuna ardhi, umeme tayari upo. Weka zege, weka simenti, umeme upo. Si ndio? Na ndio maana kwenye kila nyumba kuna waya ambao umechimbiwa chini. Lengo ni nini? Kupatanisha kati ya umeme ulioingiza kwenye nyumba na umeme wa ardhi, vipatane. Ikitokea maradi na kila kitu vinakinzana, vina balance, hamna short. Si ndio? Huu umeme unaowaka hapa hatunao hapa. Chanzo chake hakipo hapa. Kipo huko. Ila umesafiri we. Hatimaye tuko nao hapa. Naomba nikuulize swali. Nikizima pale pap nikiwasha, inachukua muda gani umeme kuwaka hapa? Kwa nini inachukua muda? Kwa sababu kuna nini? Kuna muunganiko tayari. Si ndio? Kwa mimi nikiruhusu hapa pap, umeme hautoki huko. Umeme uko hapa nyumbani tayari. Ndio maana ukigusa pale unapigwa shoti. Ila tofauti ya umeme ulipoishia na hapa ni moja tu. Pale sijaruhusu uendelee kupita. Lakini sio kama eti haupo. Wewe ambaye unataka kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa, unatakiwa muda wote connection yako na Mungu iwe imara. Muunganiko na Mungu umeunganika. Kusiwe na shoti shoti. Shoti shoti ni nini? Hofu, mashaka, woga, kutokujiamini, dhambi za makusudi vinazuia nini? The flowing of anointing, kutembea kwa upako, kutembea kwa nguvu za Mungu. Lakini hizo nguvu za Mungu ziko wapi? Ndani kwako wewe. Right, kama tungefundishwa haya mapema kwenye ujana wetu, Tungekuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa leo makanisa singejaa. Makanisa mengi ambayo leo tunayaona duniani hayaandai watu kwenda mbinguni. Yanahubiria watu mambo hapa duniani ambayo hapo hiyo injili hata ipo kwenye Biblia. Imagine ibada inaanza mpaka inaisha unahubiri kuhusu wachawi. Wewe wachawi wa nini wewe? Wewe si umeokoka? Wachawi wanakuhusu nini kwenye maisha yako wewe? Lakini unahubiri kuhusu wachawi. Mtumishi akisimama wachawi wanaokuroga. Wanarogaje mimi mtu wa Mungu mimi narogeka? Biblia nzima haina mafundisho kuhusu wachawi, lakini ndio mahubiri ya leo. Adui yako tutamkanyaga. Unamkanyagaje adui yangu wewe? Adui, Mungu alishasema maadui zetu ni maadui zake, si ndio? Maana siamini uwezo wa Mungu kwenye kupigana maadui zangu mpaka mimi nianze nakanyaga adui zangu kwa jina la Yesu nakanyaga. Jamani, alishawashinda. Wewe unatembea nuruni, hauko gizani. Kwa maana yake adui anakuona na kuroga vitu vinashindikana na simulia wenzake. Jamani, harogeki. Wewe taarifa unazo? Huna. Huna taarifa. Kuna kipindi fulani nilikuwa nawaambiaga niko hapa, wana wanashangaa, unakuta mapembe hapa, unakuta si mahirizi kwenye coach moja hapa. Siku moja nashangaa kulikuwa na coach maeneo fulani hapa. Akaja akanitembea dada mmoja hivi mwimbaji. Wakati namsindikiza nimefika katikati pale Mungu ananiambia kuna hirizi kanisani kwako, alafu mimi ukawa umekatika. Yaani tulikuwa tunaongea hapa na dada mwimbaji anaitwa Alice. Unamfahamu Alice? So tunaongea hapa umeme ukakatika. Sasa kwa sababu tulikuwa kanisani umeme ukakatika, obviously hatuwezi kukaa. Hakuwa kikaa mbali. So nikasema nimsindikize aondoke, mimi nirudi niende na ratiba zangu zingine. So mimi nimekatika, niko na vijana wangu hapa na nini, nimepiga kona tu hapa kona ukuta. Nimefika pale mbele, Roho Mungu ananiambia kuna hirizi kanisani. Kuna hirizi kanisani. Sasa hirizi ya nini? Maana kiwa Alice ameniwekea hirizi kanisani. Na nilikuwa sijaoa. Kwa hiyo nikasema pengine labda sasa kwenye mawazo yangu ya ujana. Nikasema hivi, labda ameona maono, kwa akaona niroge nimpende, lakini ni mawazo tu ya ghafla. Baadaye nikasema haiwezekani, binti watu wameokoka. So sio niambia kuna hirizi kanisani. So nikaingia. Nimetoka kule nawaza haya yote. Hirizi wapi sasa? Wapi sasa? Na umeme umekatika. Nikaingia, mlango ulikuwa pale, ulikuwa maeneo fulani pale. Nilipoingia kuna giza, hamna umeme. Nikasikiza sauti ya Mungu inaniambiaje? Niambie ipo kwenye nini hiyo hirizi? Huwezi amini, nimeenda mpaka kwenye kochi. Nikakaa hivi. Nilivyoweka mikono hivi. Nikashangaa kama kuna vitu mikononi. Nafanya hivi, nashika kitu. Pale pale nikaita wale watu. Niko pale pale nikaita, fulani njoo, fulani njoo. Nani kaweka huo mzigo? Wakaleta tocho kamulika hirizi. Nikafungua nikafunga, nikakuta kuna kucha kucha, kuna nywele nywele, kuna mkaa sijui, kuna nyembe nyembe, kuna vitu fulani fulani tu. Nikauliza nani kaleta hiki kitu? Alikuwa na kijana mmoja na binti mmoja. Binti alikuwa mjamzito. So afa yeye alikuwa hajaokoka. Tulikuwa tunakaa lakini alikuwa hajaokoka. Katika namna tu ya kusaidiana na nini. So nikasema huyu binti wa watu jamani, simjui, siwezi kumsemea. Huyu kijana wangu sio mtu wa mambo ya sijawahi yani hata hajui ya mambo. Nani? Huyu dada aliyekuja hapa? Hapana. Nasikia sauti ya Mungu iniambie ni nani? Sauti ya Mungu hainiambii ni nani. So nikasema basi acha nitupe hiyo jambo liishi. So wakati nataka kwenda kutupa, kwanza kijana akaniambia nikatupe. Kabla sijaomba akatupe, Roho Mungu akaniambia tangaza masaa kadhaa ajitokeze aliyefanya. Sasa nikasema jamani, kama ni binti aliyekuwa naye ashaondoka, atajitokezaje? Kama ni hawa hapa ndani na asilimia kubwa sio wao, hawezi kufanya hiki kitu. Nikampa kijana akatupe. Alienda akatupa, anarudi. Nikatangaza, nikasema natoa muda ikifika, akasema ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikasema ikifika Jumamosi, yani kabla ya Jumamosi kufika, siku mpya kuingia, mtu ajitokeze. La sivyo natangaza kitakachomkuta. Chochote ambacho ulikusudia kifanyike aidha kwangu mimi au kwenye huduma, kikurudie wewe. Nikaenda ndani kwenye maombi. Nilikuwa naomba, nashangaa mlango unagongwa. Mlango unagonga. Sikuitika, nikaenda na maombi. Wakaja mlangoni, nasikia mwambie, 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 mwambie. Nikamaliza nikafungua mlango. Kufungua mlango, kijana wangu ananiambia fulani nataka kuongea na wewe. Nikamwambia okay, twende kanisani, tukae tukakaa kanisani. Na mimi uko usharudi. Nikauliza, ni nini hiki ambacho nimekiona kwenye macho yangu? Akaniambia ni mimi ndo nimefanya, binti. Okay, umefanya hiki kitu. Akaniambia nimeenda kupima, nikaambia mtoto wangu hageuki. Kwa sababu mtoto wangu hageuki tumboni na siku ya kujifungua imekaribia, nikaenda kwa mganga kanipa hii dawa. Sasa wakati umetuita tumsalimie mgeni, nikajikuta nimeisahau pale. Nikamwambia unadhani umesahau? Kwanza kitendo cha kukaa kwenye kochi yangu tayari kitu Mungu alikusudia. Kwa nini ukae pale usahau pale? Maana yake ulikaa pale, nguvu ya Mungu ikakuvuta ukaiacha hapo. Kwa lengo lako sasa, nikamwambia lengo langu sio kumroga mtu wala kumdhuru mtu yeyote. Lengo langu ni ili mwanangu tumboni ageuke. Hasira zikaisha, nikafuta yale maneno niliyokuwa nimetamka, nikamwambia okay, kumbe shida ni hii. Unawezaje kufanya kwenda kwa mganga na mtumishi wa Mungu yuko hapa na unashindwa kumwambia kama una shida unapitia? Akasema niliwaambiwa wewe huombeagi watu. Na nikwambia unajua tabia yangu mimi. Mimi mtu wa Mungu siombei. Wewe ukiwa mwanangu sikuombei. Unaumwa sikuombei. Maana yake nakufundisha uweze kuomba mwenyewe. Wewe mtoto wako Yesu utamfundisha tu mwanangu unakula mkono wa kulia mpaka amekuwa na miaka 18. Mwanangu mkono wa kulia, si itakuwa ni uchizi huo? Mimi nakufundisha uweze kuomba mwenyewe. Mama mchungaji, si ndio mtu wa Mungu?
Baba, naumwa. Hapa nasikia kabisa hali sielewi. Barikiwa. Point yangu ni nini? Sasa nataka mimi nikuombee. Huyo Mungu anataka nikamuombee ndo nani? Ndo Mungu wako wewe. Na kwa Mungu hakuna VIPs. Kwa sababu mtumishi Dennis ni muhimu kuliko wewe. Mbele za Mungu wote tuko sawa. So nataka uende mwenyewe ukaombe. Kesho mimi sipo, mwanao amekabwa hapo, sipatikani kwenye simu. Mwanao atakufa. Biblia inasema wanawake wa zamani waliwapata wafu wao katika kwa njia ya imani. Hebu imagine wanawake wa zamani wakifiwa na watoto wao hawawaziki, wanaomba, wafu wanarudi kwenye uzima tena. Hao ni wanawake. Alafu wewe unataka uombewe maumivu ya kichwa. Nasikia kudu kudu tumboni. Kila nikitembea nasikia kudu kudu. Naomba maombi yako. Ha, nikuombee kudu kudu. Yaani hapa sijielewi. Naona kama kichwa kimebeba mzigo mzito. Tua mzigo mzito, si ndio? Naona kama kichwa kimebeba mzigo mzito. Tua mzigo unaotoaje? Biblia inasemaje? Nitusheni mimi fadhaa zenu, si ndio? Si ndio Yesu anasema, Baba, katika jina la Yesu, kuna hali nasikia kwenye kichwa changu, si hali ya kawaida, lakini wewe umeshanishindia vita zote. Bwana, maumivu ninayosikia na yaamrisha kuanzia sasa, toweka kwenye kichwa changu, toweka kwenye kichwa changu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ukiweza kunena kwa lugha, jiachie. Baada ya muda fanya hivi, nashangaa wepesi. Alafu nasemaje? Asante Bwana Yesu kwa kusikia hoja zangu. Utakuwa lini sasa? Kila saa, hey, mwanangu Yesu anakupenda, mwanangu Yesu anakupenda, utapona. Unakuwa lini sasa? Tunataka tuinue kizazi cha watu ambao ni majasiri. Watu wa Mungu, toka umenijua mimi kuhubiri, hivi ndivyo shetani anavyofanya kazi, hivi ndivyo mchawi anavyokutegea. Nishakufundisha mavitu. Siwezi. Wewe ni wa Mungu. Silabasi yangu inaniambia nikufundishe kuhusu Mungu wako. Yaani umjue Mungu zaidi. Mambo ya kichawi usiyasikie, hayakuhusu. Usiyasikie. Wakijaribu wenyewe anasema hivi, tumejaribu sehemu mbaya. Huyu sio namba ya kawaida. Kuna mtu mmoja hiyo siku moja tena aliyekuroga akaja hapa kunitafuta. Niko hapa, namwambia niko hapa, eti Simoni nabii. Simoni, niko hapa, Simoni nabii. Jiulize, sijawahi kuingiza elimu ya kichawi huku ndani kwangu. Kwamba jamani, hivi ndivyo wachawi wanavyoonekana. Akija akikuangalia machoni kwa upande, huyo ndiye mchawi. Sina hiyo elimu. Kwa mimi naweza nikakutana na mchawi hivi, sitajua kwa akili zangu. Ila kuna mafundisho yashafundishwa kwamba ukiona mtu anakutembea nyumbani kwako mara kwa mara, akija tunakwambia ni moja kusalimia, huyo ni mchawi. Kwa maana yake siku akija shangazi yako mara kwa mara unasema ni mchawi. Siku hizi kuna mpaka watumishi wanaitwa kiboko cha wachawi, kiboko ya wachawi. Imagine mtumishi anaitwa kiboko ya wachawi. Yaani ni kiboko ya wachawi. Hivi jamani, kuna kiboko cha zaidi ya Yesu? Lakini mtu anajiita kiboko ya wachawi. Maana yake yeye ndo yani yeye ndo mchawi mkuu wa wachawi. Na mtu ashakwambia ni kiboko ya wachawi, maana yake ni mchawi mkuu wa wachawi. Alafu unamfuata. Baba yako kiroho ni nani? Ni kiboko ya wachawi. Kwa hiyo ni mchawi mkuu ndo baba yako wa kiroho. Wewe utakuwa nani? Mchawi mdogo mdogo. Lakini ukiwa na baba yako ambaye anakuambia tunanyanyua antena zetu za rohoni, tunasema wingu ya mbinguni. Kwa hiyo huko nyumbani kwako ukisikia mama nasikia homa huko, unamwambia subiri mwanangu hapo hapo. Baba, katika jina la Yesu natamka kuanzia sasa shida juu ya mwanangu kwisha. Mwanangu nenda kale, umepona, unaenda na shughuli zako. Mwanangu anakuambia mama nimepona. Hivyo ndivyo ulivyo. Sema hivyo ndivyo nilivyo. Yaani hivyo ndivyo ulivyo mzee. Wala huhitaji chochote. Yaani hivyo ndivyo ulivyo. That's how you are. Hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo ndivyo ulivyo. Shida yenu ni kwamba mmeshajengewa ujinga huku ndani kwamba watu fulani ndo wanatumiwa na Mungu na wewe hujiweki hilo kundi. Hivi mzee, wewe huwezi kuwa TB Joshua wa kizazi hiki. Huwezi. Huwezi. Unaweza. Unaweza. Lakini kwa nini huwezi sasa? Ushajidharau. Unajiona hivyo? Aonavyo tu nafsini mwake? Unajiona hivyo? Ndivyo unavyojiona. Mimi Dennis hapa nilipo, hata uniambie nani amekanyaga Morogoro hii, kama anakuja kuombea wagonjwa, kama anakuja kufundisha watu kuhusu uchawi, kama anakuja watu sio kuachilia nguvu kwa watu, mimi siendi kwenye hilo kongamano, siendi. Kwa sababu najua hamna nguvu inatoka kwa mtu. Umeelewa vizuri eh? Yaani leo hii kwa mfano niambie hivi, mtumishi wa Mungu, najua ni mtumishi wa Mungu kabisa, najua. Sio kama sijui kama ni mtumishi, najua ni mtumishi wa Mungu. Uniambie hivi, mtumishi wa Mungu Gwajima anakuja kuita watu waliokufa, misukule itaitwa. Mimi kama mimi siendi, ila kama nina mtu ambaye ana mwanae ambaye labda alipotea potea, nitamshauri afanyaje? Kwa sababu najua mtumishi wa Mungu anayo nguvu ya kuita msukule, najua hiyo nguvu anayo. Sasa mimi naenda kama mimi na shida ya kuitwa msukule. Niambie, mimi na shida ya kuitwa msukule. Kwa naenda kama nani, naenda kwenye nini sasa? Okay, wewe unasoma madrasa, si ndio? Unasoma madrasa Qur'ani. Ukisikia kuna sehemu wanafundisha Sunday school, utaenda? Kwa sababu sio elimu nayo itaka.
Sasa ushaambiwa huyu mtumishi kazi yake ni kufundisha watu au ni kufundisha watu kuwajua wachawi. Haya, wewe unaamua kwenda. Tutajifunza namna ambavyo nyota yako inaibiwa. Nyota gani? Hiyo nyota inakaa wapi? Hiyo nyota amenipa nani? Inaibiwa ibiwaje? Yaani eti Mungu akupe wewe nyota alafu huyu aiibe. Maana yake huyu ana nguvu kuliko nani? Hivyo unaelewa hicho kitu? Kama Mungu akikupa nyota alafu nyota ikaibiwa, aliyeiba nyota ana nguvu kuliko nani? Hivyo unaelewa hicho kitu? Lakini ndivyo tunavyojua. Yaani nyota yangu mimi sielewi. Naona nyota yangu ina giza. Nyota gani? Inakaa wapi? Biblia nzima ukisoma inakwambia una nyota wewe. Mstari unaotumia kuzungumza mambo ya nyota ni mstari unaoelezea Yesu alipozaliwa. Nyota ziliwaka. Zile nyota ni kibao. Ni ishara. Wale wasoma nyota walikuwa wanasoma zile nyota sio za kawaida. Kwa kwenye zile nyota pale, ishara hii inavyotuonyesha uelekeo ule kuna kitu kiko pale. Kwa hiyo walikuwa wanafuata nyota kama kibao. Sio eti nyota ndani ya mtu, nyota haikuwa kwa Yesu. Nyota yako imeibiwa, ndio maana hupati kazi. Mtumishi, nyota yangu imeibiwa. Umeamini, umeweka huku. Imekuathiri. Unaishi maisha ya kinyonge. Imagine mimi hapa nilipo najua kabisa hivi, nikizidiwa kabisa naumwa sijiwezi kabisa, naumwa sijiwezi. Niseme nini? Imagine hicho kitu. Lakini sasa hivi ukiumwa tu kidogo hapo hujielewi. Kuna namba, kuna mtu simu yake hapo ukiingiza mchungaji, zitakuja mchungaji 9. Mchungaji huyu anajaribu kwa huyu, ikishindikana anajaribu kwa huyu, inashindikana. Una mchungaji 9, yani wachungaji 9 unao kwenye simu yako. Wachungaji 9. Ha! Kuna mtu hapa ana manabii 10, yani manabii wote ni manabii zake. Nabii huyu asiposha. Nabii, kuna ndoto nimeota. Ndoto gani mwanangu? Nimeota kama nilikuwa natembea, natembea, natembea. Ghafla nikakuta shimo mbele yangu, nikaruka. Niliporuka ile shimo, mguu wangu mmoja ukatenguka. Je, nabii, hii ina maana gani? Nabii anaweza kuambia, usiogope, omba. Una haya basi asante, unakata. Huyu haoni chochote. Unampigia nabii mwingine. Hii piga simu kwa nabii wa kwanza, wa pili, wa tatu, inatuambiaje? Antena zako ziko? Ungetaka tupige magoti. Baba, katika jina la Yesu, nikiwa nimelala nimeona hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu, naomba unisemeshe. Ni nini hasa ambacho natakiwa kuelewa katika hili? Nikipuuze au nikizingatie? Bwana, kama hiyo lugha sitaielewa, tumia lugha nyingine kunielewesha katika jina la Yesu. Nimemaliza. Ukishaamini hivyo, enda na maisha yako. Unashangaa ghafla tu, Bwana Mungu anakuambia una safari mbele yako, utakiwa kwenda, usiende hiyo safari. Kwa nini? Unaona ile ndoto ambayo uliota, mguu mmoja ulitenguka, utafika, lakini hautafika salama. Aidha kutakuwa na jambo baya mbele. Unatii sauti uliyosikia, hauendi safari. Sio kwa sababu nabii amekutabiria, ila sauti ya Mungu ndani yako imekusemesha. Kunyanyua antena za rohoni ni sawa na mtu anayetembea rohoni. Kutembea rohoni ni kupi? Ni kuishi kanuni za kimungu ukiwa duniani, zikupe matokeo ambayo sio ya hii dunia. Kwa hiyo kumbe kuna kanuni ambazo Mungu anataka wewe uziishi. Lakini unatakiwa ufahamu jambo moja, kwamba wewe sio wa hii dunia. Unaishi duniani lakini wewe sio wa hii dunia. Mtu yoyote ambaye ameokoka, amempokea Bwana Yesu, Bwana Yesu yuko ndani yake. Huyu mtu kuanzia hapo tunapoongea haishi kwa kanuni za hapa duniani, au hategemewi kuishi kwa kufuata kanuni za hapa duniani. Na ndio maana mimi naweza kukwambia hivi, kabla mwaka hujaisha nitakuwa na gari jipya. Kwa mfano, mimi mtu wa rohoni nikisema hivyo nikimaanisha napata gari jipya. Litatoka wapi? Najua kanuni. Mungu hunipa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Kuna nguvu Mungu nitamwomba atanipa, nitaipeleka mahali, nitapata pesa, nitanunua gari. Mtu wa duniani yeye anategemea akili zake tu basi. Kutembea kwa kanuni za kimungu hapa duniani, namba moja ni kupi? Namba moja ni kuamini kwamba kila alichokisema Mungu ni ukweli, hata kama hakijatokea kwako. Kutembea katika Mungu ni kupi sasa? Ni kuamini kwamba kila alichokisema Mungu ni ukweli, hata kama hakijakupa matokeo, lakini ni ukweli. Uamini hicho kitu. Kwa mfano Mungu akisema hivi, nao uwezo wa kufufua, hata kama mimi sijafufua, niamini kwamba Mungu anao uwezo kunitumia mimi nikafufua, hata kama nimeomba mtu hajafufuka. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo unatembea ukiamini hivyo huku ndani kwamba hili hapa na uwezo kulimaliza. Hata kama umeliombea halijaisha, jiambie tu mimi na uwezo kulimaliza hili, na uwezo kulimaliza hili, na uwezo kulimaliza hivi. Na inakaa huku ndani unaamini hivyo. Mimi siamini kwenye kuombea mtu akashindwa kupona, siamini. Hata kama nikimwombea asipopona, yeye ndo mwenye shida na familia yake. Lakini mimi kama mimi, upako wa Mungu nilionao, naamini una uwezo wa kuponya mtu. Na wewe unatakiwa uamini hivyo kwamba hata kama nimemwombea mtu hajapona, shida sio mimi.
Inategemea kama umeishi kanuni za Mungu, lakini ila kama una mambo yako mengine mabaya mabaya unayafanya, hapo huwezi kujiamini, si ndio? Kama unaishi maisha matakatifu na mpendeza Mungu, amini hivyo kwamba nimemwombea mtu hajapona, shida sio mimi kabisa, kwa sababu mimi nimeamini mpaka namuombea, nimeamini kwamba ana uwezo wa kupona. Kwa nini hajapona? Pengine kuna shida zao, labda wamemtoa kafara baba yao, labda namwombea mwanaume ametoa kafara ndugu zake, kwa hiyo kwa sababu hiyo inabidi wafanye vitu vingine. Lakini kwenye issue tu kuombea mtu akapona, hiyo iko ndani yako tayari. Umesoma kwenye Biblia, Paulo aliwahi kuwa anahubiri injili kwa gorofani. Mtu mmoja akasinzia, alikuwa amekaa pembezoni kama kule madirisha. Akasinzia usingizi wakati Paulo anahubiri. Akasinzia, akadondoka, akafa. Paulo akasitisha kuhubiri, akashuka chini, mtu aliyedondoka kwenye gorofa ya 3 juu. Paulo akamnyanyua, akamfufua, akamrudisha, akamketisha. Paulo akaendelea kuhubiri injili. Paulo ni nani? Ni mwanadamu kama wewe. Ana miguu mitatu, ana mikono 6, ana miguu, mikono, masikio, pua, sawa na nani? Sawa na nani? Inawezekana, inawezekana. Unaamini hivyo huku ndani kwamba naweza nikamwombea mwenye kansa na kansa ikapona, naweza nikamwombea mwenye HIV, HIV ikapona, naweza nikamwombea mtu ambaye ana shida na shida ikaisha. Unaamini hivyo? Swala la kwanza linaanzia kwenye nini? Sema kuamini. Unaamini hivyo, na hata kama ukifanya hajawa, usishushe imani yako, wewe amini hivyo. Unapoanza safari yako ya kutembea na Mungu rohoni, kupata matokeo ambayo si ya dunia hii, kuombea kansa ikapona bila kidonge, kuombea HIV ikapona bila kidonge, kufanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Jambo la kwanza linakuja kwenye nini? Kuamini kwamba chochote alichokisema Mungu kuhusu mimi ni sawa, ni kweli, hata kama mimi sijapata matokeo niliyoomba. Nimekupa mfano, tatizo liko hapa juu, wewe uko huku chini. Tatizo huko linaweza kuwa ni mgonjwa wako wa kwanza kukutana naye. Hapa natumia mfano wa mgonjwa ili iwe rahisi. Lakini inaweza kuwa tatizo lolote lile la ndoa, familia, uchumi, si ndio eh? Sasa tatizo liko huko juu, wewe uko huko chini. Umeomba mtu wa kwanza apone, hajapona, unaacha. Lakini unaomba tena, tatizo liko huko juu. Haya, hajapona, unaacha. Unafanyaje? Unaendelea kuomba. Unapoendelea kuomba nini kinatokea? Imani inafanyaje? Imani inafanyaje? Antena inafika sehemu ya kuwa level moja. Jamani, watu wa level moja wanaweza kushindana? Watu wa level moja wanaweza kushindana? Inabidi mmoja awe juu kuliko. Unafanyaje sasa hapa? Unaendelea kuomba. Unaendelea kuomba. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, umeombea wagonjwa wote hawajapona. Mwaka wa tatu hakuna mgonjwa ambaye umemwombea akasema hivi, nashukuru baada ya maombi nimepona. Hakuna. Lakini kwa mwaka wa ngapi? Kuna kitu kinaitwa energy ya rohoni, nishati ya rohoni imeongezeka, imepanda. Sio sana mtu ambaye hajawahi kuomba. Sasa hivi hapa mko sawa, matatizo na wewe mko sawa, mnapimana nguvu. Mara leo umemwombea amepata nafuu, kesho anaumwa tena. Ufanyeje? Unaendelea kuomba. Unapoendelea kuomba nini kinatokea? Unapanda rohoni, unakuwa juu kuliko nini? Tatizo. Kwa this time ukisema katika jina la Yesu potea, inapotea. Katika jina la Yesu yayuka, inayayuka. Kwa nini? Uko juu kuliko tatizo. Imani yako iko juu kuliko. Tunaona vizuri eh? Imagine wewe uliomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ukaacha. Umekosea. Mimi sijafika hapa kwa sababu ya siku moja. Ni safari ndefu ambayo nimeifanya. Nina mwaka wa nane wa kutembea na Mungu binafsi. Kwenye mwaka wa nane nanyanyuka, naanguka, naanguka, nanyanyuka, naanguka, nanyanyuka mpaka nimefika mahali nilipofika. Mwaka wa ngapi? Wa nane. Hapa nazungumzia mwaka wa nane serious, nashika microphone nahubiria watu injili. Mwaka wa nane.